Habari, karibu tena darasani. Leo tutakwenda kusuka YEBOYEBO hii nzuri nzuri mno. Wengine mmezoea kuita penseli. Jambo la kwanza, kisha nagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii ni before hatujaanza kumsuka mteja wetu, lakini pia tutakwenda kutumia rasta ya Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Rasta ni kama hii, unaweza kutumia rangi yoyote ile. Okay? Jambo la kwanza, anza kukata mstari ambao utakuwa ni umenyooka vizuri tu. Baada ya hapo, tutakwenda kuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Okay? Utakata mstari ambao umenyooka kama hivi ambavyo unaona. And then baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha kitu gani kitafuata. Mwanzo kabisa jitahidi upate mtu ambaye atakuchambulia rasta vizuri, rasta ambayo itakuwa ni nyembamba, akuchambulie kulingana na sehemu ambayo unasuka. Upande wa mbele anza kwa kushika nywele ya mteja, kisha utaongezea kwa rasta kidogo sana. Okay, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alafu utasuka mara nne. Nategemea sasa upande wa mbele tunasuka ili kuweka ncha. Kwa hiyo tunaweza tukasuka mpaka mara tano, kisha tukaongeza rasta kama hivi ambavyo unaona. Ukiongeza pia utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne mpaka hata mara ya tano, kisha utakwenda tena kuongeza rasta. Okay? Upande wa mbele jitahidi kutumia nywele ambayo itakuwa ni nyembamba ili upate kuweka ncha katika upande wa mbele wa YEBOYEBO yako. YEBOYEBO ni nywele ambayo inahitaji kuwa na ncha nyembamba zaidi. Okay, baada hapo utaongeza rasta. Sasa huku tukiongeza rasta tunasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tunaongeza tena rasta. And then tunaongeza tena rasta. Kwa hiyo utaongeza, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza, utaongeza hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka pale ambapo tutaona ujazo wetu umekaa sawa. Uzuri wa YEBOYEBO ni kwamba unaweza ukasuka YEBOYEBO nzuri kwa kutumia hata rasta bunda 1.5, bunda 2 na still ukapata YEBOYEBO ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Sisi mpaka tunaenda kumaliza nywele hii tunakadiria kutumia bunda 1.5, zimezidi sana bunda 2 katika upande wa kusuka, lakini katika upande wa mikia tutakwenda kuongezea ambayo itakuwa ni almost bunda 1. Kwa hiyo katika kusuka YEBOYEBO kichwa kizima hapa tutatumia bunda 3. Haya. Wakati sasa tunaendelea kuongeza rasta yetu ili kupata ujazo ambao tunaohitaji. Tunaendelea kuongeza tu, unaongeza kidogo, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Hivyo hivyo unaongeza tena. Jitahidi ubane nywele yako kwa sababu usipobana ndo end of the day YEBOYEBO yako inatokea, kuna sehemu inatokea haijakaa vizuri, inatokea ina vinundu vinundu, sehemu rasta imeongezeka panaonekana. Uzuri ni kwamba YEBOYEBO inahitaji mazoezi. Lakini pia kama itakuwa ni vigumu kwenye kuongeza rasta, basi ukiweka labda nyingi utakuwa unashindwa kuibana. Eka rasta kidogo kidogo, lakini pia itabidi uongeze mara nyingi zaidi. Na unapoongeza rasta katika ule upande ambao unataka kuweka YEBOYEBO, I mean rasta nyingi, itabidi uwe makini sana sana kiwango kiendane na ncha. Yaani upande wa mbele ncha isije ikawa ndogo sana, alafu upande wa nyuma umesuka nywele ambayo ni kubwa. Haitakuwa na muonekano mzuri. As you can see, nywele yetu sisi ni nyembamba. Kwa hiyo anayetuchambulia hapo inabidi achambue nywele ambayo itakuwa ni nyembamba. Okay? Yes, in case of anything uliza katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini usukaji huu ndio usukaji ambao tutautumia kusuka nywele yetu kichwa kizima. Yaani mistari yote ambayo unaiona ndio tumetumia design hii ambayo tunakuelekeza hapa kwa siku hii ya leo. Okay, tuendelea kusuka nywele yetu. Wakati tunaendelea kusuka nywele yetu, tutasuka mpaka pale ambapo hatutaongeza tena rasta. Kwa hiyo sehemu ambayo itabakia tutamalizia na rasta ambayo tayari tunayo mkononi, yaani rasta ambayo tayari tumekwisha kuiongeza katika nywele yetu. Ni rahisi, ni nyepesi kama tu utafata maelekezo. Wakati tunaendelea kuongeza rasta yetu, naomba niwaambie kwamba tunafundisha kusuka nywele aina zote. Karibuni sana katika chuo chetu, tunapatikana Tegeta, Tanzania. Kwa wewe ambaye utasoma makeup, kusuka, ada yake itakuwa ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa wewe ambaye utasoma full course, mambo yote ya saluni, ada yake itakuwa ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Karibuni sana darasani kwa mafunzo mazuri ya urembo. Na unaposoma kwetu ukiwa na juhudi vizuri, ajira ni uhakika. Karibuni sana. Okay, tuendelee sasa kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona.
Tutaisuka nywele yetu mpaka mwishoni. Hapa hatutaongeza tena rasta. Kwa hiyo tutasuka taratibu tu mpaka mwishoni. Inachukua muda jamani, inabidi urelax vizuri, utake time, usiwe na haraka unaposuka. Yes, kwa sababu YEBOYEBO inahitaji utulivu wa akili, utulie mwenyewe usuke at least ndani ya masaa kadhaa utakuwa umekwisha kumaliza. Okay, kama kuna sehemu hujaelewa labda unatamani nikueleweshe, usisite kuniuliza katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia najua ni watu wengi mlikuwa mkiuliza jamani, tunataka kujifunza kusuka YEBOYEBO, na finally tumeamua kuwaletea video ya kusuka YEBOYEBO. Zipo nywele nyingi ambazo sisi tutazidi kukufundisha wewe kila siku. Lakini kabla ya yote, hakikisha unatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Mbali na hapo, katika skrini unayoiona ni namba yetu ya simu ambayo wewe unaweza ukawasiliana nasi. Tuendelea kumalizia kuisuka nywele yetu. Lakini sintoishi hapo, nitakwenda kuonyesha, nitakwenda kurudia tena nywele nyingine. Okay? Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Tutaendelea kumalizia mpaka mwishoni, yani mpaka kwenye ncha huku, tutashusha mpaka kwenye ya shingo huku mwishoni, kisha tutakwenda kumalizia sasa ile ambayo itakuwa ni mikia. Na usukaji wa mikia ni kama ambavyo tu tumekuwa tukiwafundisha jinsi ya kusuka, either ni knotless, kuongeza rasta, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana unapo suka mteja wako umalizie nywele yako mpaka kwenye mikia, usiache nusu nusu. Okay, ukiacha nusu nusu itakuwa ni kazi ambayo unafanya kivivu, lakini pia kazi yako haitakuwa na muonekano ambao ni mzuri zaidi. Unaona? Yes, and then tutakwenda sasa kumalizia mstari wetu wa mwisho kama hivi ambavyo unaona. Tutaanza na nywele ambayo itakuwa ni nyembamba tu kidogo. Okay, tutasuka kwa hatua kadhaa ili kupata ncha, kisha itakachofuata sasa tutakwenda kuongeza rasta. Rasta tutaongeza, tutasuka tena kidogo ili ncha tuweze kuipata ikae ncha vizuri zaidi. Baada hapo tutaongeza rasta na kwenda kumalizia sasa upande wa mwishoni. Yes, I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi kwako. Yeah, ni matumaini yangu kwamba umeelewa, na huu hapa ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Mimi niseme asante, endelea kujifunza nasi kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. So, mimi niseme tukutane katika darasa ambalo linafuata, usikose.